Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani. Ni wakati mwingine tena ninaenda kuwaletea ujumbe wa neno la Mungu. Ni mimi mnyenyekevu Pastor Jackson Nchimbigili ambaye inapatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Nimekuja mbele zako tena nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kwa sababu ninakupenda mtu wa Mungu popote pale ulipo, uko Tanzania au uko Afrika au uko nje Afrika, ninakupenda na ninakuthamini. Kiu yangu natamani wewe na mimi twende mbinguni. Tusipoonana hapa duniani, tuonane huko mbinguni ambako kuna makao mazuri. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema ya kwamba kuwa makini na injili unayohubiriwa. Kuwa makini na injili unayohubiriwa. Mtu wa Mungu, mtumishi, mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, sikiliza kwa makini ujumbe huu. Utakapouelewa ujumbe huu, utakuwa makini na injili ambayo unahubiriwa. Biblia inasema kwamba si wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu uwe makini na injili ambayo unaletewa au unahubiriwa, uwe makini sana. Na tutaenda kuangalia maandiko mawili tu. Maandiko ambayo tutaenda kuangalia kuyasoma ni Timotheo wa pili sura 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 11 mpaka 12. Hayo ndio maandiko tutaenda kuiangalia siku ya leo. Kwa nini Pastor Jackson Nchimbigili ninasema kwamba uwe makini na injili ambayo unahubiriwa? Kwa sababu nakupenda sana sana sana. Natamani usiingie kwenye injili ambayo ni feki, ambayo inakupeleka mahali ambapo ni pabaya. Ninatamani uingie usikilize injili ya kweli inayookoa, inayoponya, inayotakasa. Kuna injili ambayo inabadilisha, kuna injili ambayo haibadilishi. Injili inayohubiri kila itwapo leo ni injili ambayo inabadilisha. Ulikuwa ni mlevi, unaacha kulewa. Ulikuwa ni mzinzi, unaacha uzinzi. Ulikuwa ni msengenyaji, unaacha usengenyaji. Hii ndio injili ninayotangaza ulimwenguni kote, na Mungu ameniita nihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, fuatana pamoja na mimi. Labda ni mara ya kwanza kunisikiliza au kuniona, ninaomba uendelee kuniangalia na kunisikiliza kila itwapo leo. Ninahubiri kila itwapo leo, na natamani wewe na mimi twende mbinguni, tusiende motoni. Ninakusihi mtu wa Mungu, twende tukasome sasa maandiko kadhaa ambayo tunaenda kuyasoma siku ya leo. Andiko la kwanza tunaenda kuangalia Timotheo wa pili sura 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitaenda kusoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. 3. Maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kusikia hadithi za uongo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu, mamlaka, nimekuja mbele zako tena muda huu na wasaa kama huu, ninaomba ukanitumie kama chombo. Mimi ni chombo tu, mimi si lolote, si chochote. Ukaonekana ukishuka sasa. Baba, yoyote anayesikiliza ujumbe huu, Baba ukamtie nguvu na ukamuimarishe. Baba, uweza onekana kwa namna sio kawaida. Tufungulie masikio, tufungulie ufahamu. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Watumishi wa Mungu popote pale mlipo, nisikilize kwa makini. Nimeanza na hili andiko la Timotheo wa pili sura 4 na mstari wa kwanza mpaka 4. Timotheo, Paulo alikuwa anamwagiza kijana wake Timotheo, anampa maagizo, anamwambia akemee, afundishe, aonye. Sasa Timotheo wa sasa ni mimi na wewe. Nimeagizwa ili nikemee, nimeagizwa nifundishe, nikaripie wakati wowote ule. Ndio maana kila itwapo leo ninakemea, nakemea, ninakaripia na ninafundisha. Nimeagizwa nifundishe na nikemee ili watu wasiingie kwenye mafundisho ambayo ni potofu duniani. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu uendelee kunisikiliza. Hapa Mtume Paulo wakati anamwagiza kijana wake Timotheo, nirudie tena kusema, anasema hivi, na kuagiza mbele za Mungu. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anamwagiza kijana wake, ninakuagiza. Unaona, anasema nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kwa hiyo Mtume Paulo alimwagiza kijana wake Timotheo mbele za Mungu atangaze injili ya kweli. Nami nimeagizwa na Mungu ana mbingu na nchi nihubiri injili ya kweli kwa kila kiumbe, awe ni nani, awe ni nani, nihubiri injili ya kweli. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, ninaomba unisikilize kwa makini sana. Mara kwa mara nazungumza, nichunguze ongea yangu, kufundisha kwangu, kuhubiri kwangu. Na nakuambia mtu wa Mungu, mtumishi yoyote anayekuja mbele zako, mchunguze, angalia usemi wake, ongea yake, anahubiri nini. Aliye na Roho Mtakatifu atafundisha kweli wakati wote ule, hatafundisha uongo. Ukiona kuna mtu anafundisha uongo, hana Roho Mtakatifu. Aliye na Roho Mtakatifu atafundisha ukweli. Kwa hiyo Timotheo akawa amejawa na Roho Mtakatifu. Mbili, anasema lihubiri neno. Unaona, aliagizwa lihubiri neno. Kwa hiyo yanipasa sasa nyakati hizi nihubiri neno, na wewe unayenisikiliza popote pale ulipo uhubiri neno. Mara kwa mara huwa nawaita watumishi wa Mungu, hata kama umeokoka jana au juzi, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe na mimi tuhubiri neno, sio maneno ya watu. Tuhubiri neno. Hautanisikia hata siku moja nikihubiri habari za dini yangu. Hautanisikia hata siku moja nikihubiri sijui dhehebu langu, nikihubiri sijui mtumishi fulani. Ninamhubiri Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu yo mtumishi hana mbingu, wala dhehebu haina mbingu. Ninamhubiri huyu Mungu ambaye ana mbingu. Kwa hiyo Mtume Paulo akamwagiza kijana wake Timotheo, hubiri neno. Nami nikiwa Tungi Kigamboni, Dar es Salaam, nikiwa ni mtumishi wa Mungu, ninakuagiza popote pale ulipo, mtumishi wa mtu wa Mungu, uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, hubiri neno. Usihubiri maneno ya watu, hubiri neno. Kwa hiyo nimekuja mbele zako niseme kweli wakati wowote ule. Wewe na mimi tuhubiri neno, tuhubiri neno. Anasema uwe tayari. Hapa sasa watu wengi wanashindwa kuwa tayari. Mimi Pastor Jackson Nchimbigili nimekuwa tayari. Niko tayari niuawe, niko tayari nifungwe, niko tayari kwa lolote lile. Nitahubiri kweli wakati wote ule. Zaidi ya miaka 30 na kitu nikihubiri kweli, sijapunguza, ninahubiri kweli kila itwapo leo. Kwa hiyo nimekuwa tayari wakati wowote ule, wakati unaofaa na wakati usiofaa, nitahubiri injili usiku na mchana. Ndio maana kila itwapo leo ninahubiri injili ya kweli. Kwa hiyo ninakutamanisha wewe msikilizaji wangu, wewe unayenifuatilia kila itwapo leo, uhubiri injili ya kweli kama ile injili aliyoagizwa Timotheo. Mtume Paulo akamwagiza Timotheo, hubiri injili ya kweli. Anaendelea anasema kwamba uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Unaona sasa, Mtume Paulo akamwagiza kijana wake, kemea, karipia, asikudharau mtu awaye yoyote ile. Nami nikiwa mtumishi wa Mungu ambaye nimeitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ninakemea, ninakaripia, ninafundisha injili ya kweli. Ninapokukaripia na kufundisha na ukuelekeza, maana yake ninakupenda ili usiende motoni, uende mbinguni ambako kuna makao mazuri, mtu wa Mungu. Ndio maana najitabisha usiku na mchana, silali, ninapoamka, ninapolala, ninawaza watu waenende watu wamjueje huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mtu wa Mungu, nimejitoa. Na wewe unasikia siku ya leo, mtumishi wa Mungu, jitoe ukahubiri injili ya kweli. Tatu, anasema kwamba maana utakuja wakati watakapowakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Yaani wakati utakuja, na wakati ndio huu. Huu ndio wakati ule aliotabiri Mtume Paulo. Wakati utakuja ndio huu. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, tambua wakati ndio huu. Watakuja manabii wa uongo, watakuja mitume wa uongo, watakuja watu wa walimu wa uongo, watafundisha uongo. Ndio maana ujumbe wa leo unasema kwamba uwe makini, uwe makini kwa injili unayohubiriwa kila itwapo leo, mtu wa Mungu, kwa sababu nakupenda na ninakujali, ninatamani usikilize injili yako. Sio kila watumishi wanaohubiri injili ukafikiri wametumwa na Mungu. Wengine wametumwa na matumbo yao, wengine wametumwa kwa sababu ili wapate mafedha, wametumwa ili kuharibu kazi ya Mungu. Ninakuambia siku ya leo, nimetumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi nihubiri injili ya kweli kwa kila kiumbe. Anaposema kwa kila kiumbe, maana yake ni kila mmoja ambaye ana mwili na roho asikilize injili ya kweli. Tuangalie andiko lingine. Niwaambia kwamba tutasoma maandiko mawili. Tuangalie Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 11 mpaka 12, naye anasemaje? Ninatamani mtu mmoja siku ya leo anielewe. Ninatamani wewe ambao unanifuatilia siku ya leo uelewe ujumbe wa leo, na utakapoelewa ujumbe wa leo utakuwa makini sana watumishi wahubiri wanaokuja kukuletea neno la Mungu mbele zako, utakuwa makini sana. Sasa napoenda kuhubiri, Matendo ya Mitume 17, kusoma Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 11 mpaka 12. Anasema hivi. Anasema hivi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, wanawake wa Kiyunani wenye cheo, wanaume si wachache. Hao Waathene walikuwa ni waungwana, walichunguza neno la Mungu. Walipochunguza neno la Mungu, wakachunguza, wakachunguza na wakasikiliza wahubiri. Waliposikiliza wahubiri, wakaona ni ukweli mtupu. Walipoona ni ukweli mtupu, wanawake, wanaume wengi wakaokoka, na anasema na wanaume si wachache wakaokolewa, wakaamini injili ya kweli. Mtu wa Mungu, ninakuomba siku ya leo uwe makini na watumishi ambao wanakuja mbele zako, ambao wanakuletea neno la Mungu. Wengine si watumishi wa kweli, wengine hawahubiri injili ya kweli, wengine wanahubiri kwa mambo yao tu. Haleluya! Ninatamani Mungu ainue watumishi wa kweli wanaohubiri injili ya kweli, kama anavyohubiri injili ya kweli kila itwapo leo. Zaidi ya miaka 30 na kitu nikihubiri injili ya kweli, sijarudi nyuma. Nikisema kwamba uzinzi ni dhambi, nikisema kwamba uasherati ni dhambi, nikisema kwamba uongo ni dhambi, nikisema kwamba uuaji ni dhambi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, jiangalie. Angalia watumishi ambao wanakuja mbele zako. Hao Waathene walikuwa ni waungwana, walichunguza, wakachunguza, wakachunguza. Ndio maana mimi nakwambia, uko kwenye mtandao gani, uko wapi, nichunguze. Mara kwa mara nazungumza kwamba sijaja kwenye mtandao au sihubiri ili waongopee. Nimekuja kwenye mtandao niwaambie ukweli. Wakati huu ni wakati wa mwisho, uwe makini mtu wa Mungu. Wakati wote ule Yesu Kristo anaweza karudi. Yesu Kristo anaweza karudi. Uwe makini na watumishi ambao wanakuletea neno la Mungu kila itwapo leo. Chunguza, chunguza. Na siku ile na kwenda mbinguni sio kuwa maarufu sana. Kuna watu ambao ni maarufu, kuna watu ambao wana mambo ya mbalimbali, wanaweza wasiende mbinguni, wakaenda watu ambao ni wa chini sana, ambao walikuwa hawajulikani, kwa sababu walitenda mapenzi ya Mungu. Wale ambao walikuwa hawajulikani, lakini wale ambao walikuwa ni maarufu hawakutenda mapenzi ya Mungu, watabaki. Kwa hiyo mtu wa Mungu, chunguza sana, uwe makini sana na injili ambayo wanakuletea watumishi wana mbalimbali wanaokuja mbele zako, uangalie, uwachunguze. Ninakupa ruksa mimi Pastor Jackson Nchimbigiri, nichunguze kuhubiri kwangu, kufundisha kwangu, nichunguze, nichunguze mtu wa Mungu. Chunguza kila mhubiri ambaye anasimama mbele zako kila itwapo leo. Usikubali hivi hivi tu, chunguza. Hawa watu walikuwa ni waungwana, walichunguza. Walipoona hawa wanafundisha ukweli, wakawakubali, wakawa tayari kuamini. Oja, nirudie tena ile andiko. Oh, ninalipenda sana ile andiko. Anasema hivi 11, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Kila siku walichunguza, kila siku walichunguza. Na wewe mtu wa Mungu, chunguza mhubiri ambaye anakuja mbele yako, chunguza. Nimekupa ruksa, nichunguze. Ninapokuwa nahubiri, nichunguze. Na ninahubiri kila itwapo leo, na sihubiri kwa akili zangu. Ninapewa ujumbe na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anaponipa ujumbe Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ninautoa kwa watu wana mbalimbali, ili wale watu wanaonisikiliza wafunguliwe, wapate ufahamu, wabadilike. Kama kuna mahali alikuwa amekata tamaa, asimame imara. Ndio maana nasema kwamba ninapofundisha, ninafundisha watu ambao wameokoka, ninafundisha watu ambao hawajaokoka. Wale ambao wameokoka waimarike, na wale ambao hawajaokoka wakishaijua injili ya kweli, wakaishapokea injili ya kweli na kuiamini, ili wafunguliwe, waokoke, wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Hauwezi ukaenda mbinguni kama hujamwamini huyu Yesu Kristo. Kama hujamwamini huyu Yesu Kristo, hauwezi ukaenda mbinguni, lakini ukimwamini huyu Yesu Kristo utaenda mbinguni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, popote pale ulipo duniani, unanifuatilia, unanisikiliza, ninakusihi mtu wa Mungu uwe makini na watumishi ambao wanakuja mbele zako, ambao wanakuletea injili, ambao wanakuletea neno la Mungu. Mtume Paulo alimpatia maneno kijana wake ahubiri, akemee wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na sasa tumeona na Matendo ya Mitume 17 na 11, hao watu walikuwa ni waungwana. Na wewe mtu wa Mungu uwe muungwana. Ninakupa ruksa, ninapohubiri injili, ninaposoma neno la Mungu, chunguza, chunguza. Ukiona ni kweli, basi amini huyu Yesu Kristo ninayemtangaza kwa mataifa na mataifa. Mungu aliyeumba mbingu na nchi akubariki kwa ujumbe huu ambao nimeutoa siku ya leo. Naenda kuomba sasa, kuombea pale ulipo. Funika macho pale pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, ninamweka mkono wako msikilizaji wangu ambaye amefuatilia ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baba, uweza awe makini wakati wote ule na watu wanaoleta injili, awe makini. Baba, uweza msaidie, mpiganie, mtetee, mtie nguvu kwa namna sio kawaida. Baba, uweza nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho, Baba tusaidie, saidia msikilizaji wangu popote pale alipo. Baba, awe makini na wahubiri ambao wanakuja mbele zake, awachunguze. Tumeona ya kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wale walikuwa ni waungwana, walichunguza na walipeleleza ili waone ukweli. Walipoona ukweli wakaokoka. Wanaume si wachache, wanawake wengi na wengi wakaokoka. Baba, asante kwa wema wako unaenda kuonekana ukimaimarisha mtumishi wako ambaye amefuatia ujumbe huu. Nimeomba nikiamini na kutenda ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awapiganie. Aliyeleta ujumbe ambao unasema kwamba kuwa makini na injili unayohubiriwa ni mimi mnyenyekevu Pastor Jackson Nchimbigili ambaye natokea Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Ninawapenda na ninawathamini. Kwa mawasiliano yangu, namba yangu ya simu unaanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Mungu akizungumza na wewe utoe sadaka, basi unatumia namba hiyo hiyo na sadaka yako itakuwa imenifikia, na jina litakuja Jackson Zakayo Nchimbigili. Sadaka yako itakuwa imekufikia. Mungu akubariki, Mungu akupiganie. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen, amen.